Kwa miaka mingi wanaume kutoka jamii mbalimbali wamekuwa wakihofia kutawaliwa na wanawake, na hii ni kutokana na imani kuwa mwanamke anapokuwa kwenye nafasi inayompa nguvu hufanya maamuzi ambayo hayamwachi mwanamume salama. Kisa kama hiki nilichokuletea leo kinaweza kuwa sababu ya mitazamo kama hii. Matukio ya watumwa duniani ni sehemu ya historia yenye machungu mengi kwa watu weusi, lakini wakati mwingine unaweza kutana na visa vya kufurahisha kama hiki, ambapo katika miaka ya kukomeshwa kwa utumwa nchini Marekani, kuna baadhi ya watumwa walikuwa huru na wale waliozaliwa huru walikuwa wanaruhusiwa kuwanunua watumwa wengine ambao wanaweza kuwa mke, mume, ndugu au mzazi. Na huko katika eneo la Columbus, Georgia, kulikuwa na mwanamke mmoja aitwaye DISLEY Pope ambaye alizaliwa huru kabisa. Alikuwa na nyumba na shamba, jambo ambalo ni watu weusi wachache walikuwa wakilipata. Hivyo kutokana na hali yake nzuri ya kiuchumi, aliamua kwenda kumnunua mwanaume ambaye alikuwa akimpenda. Hivyo wakaamua kuwa mume na mke. Lakini kama ujuavyo, mapenzi yanakupanda na kushuka. Ilifika wakati DISLEY na MUMEWE wakagombana sana, jambo lililomfanya mwanamke huyo achukue maamuzi magumu. Kwa kuwa kisheria yeye ndiye alikuwa akimmiliki MUMEWE kama mtumwa wake, hivyo waligombana. DISLEY aliamua kumuuza MUMEWE kwa jirani yao mzungu, hivyo MUMEWE akaenda kuwa mtumwa tena. Baada ya muda, hasira zilipoisha, alijaribu kwenda kumnunua tena MUMEWE, lakini jirani yake alikataa na sheria ilimlinda. Hivyo DISLEY akapoteza mume kutokana na hasira zake. Niambie kwenye sehemu ya comments, nini maoni yako? Baada ya kufanya hivyo, tafadhali subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Tukutane tena kwenye video nyingine. Bye!